Sasa tumeona hukumu ya kwanza, mwanamke hajakutana na mume alafu ikawa imetoka talaka hali ya kuwa mahari hayajatajwa. Hapa mwanamke hapewi mahari, hapa mwanamke anapewa kitu kinachoitwa kitoka nyumba, na hichi kinategemea uwezo wa mume. Aliyo na nafasi atampa kilicho kibora, aliyo hali duni atampa kulingana na hali yake, lakini haqqan ala almuhsinin. Hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelielekeza litekelezwe na waumini walio wema. Sasa katika Suratul Ahzab hapa imeeleza mwanamke ambaye hajaguswa ndiyo anapewa nini? Kitoka nyumba. Katika Suratul Ahzabi Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake awakhiarishe wake zake. Walipofika Madina kule, mji wa Madina ulikuwa umeshapiga hatua. Kwa hivyo akina mama walipokuja Madina wakayaona mambo ya Madina, umefahamu eh? Sio kama kule Maka kulikuwa bado bushi. Kwa hivyo wakawa wanamshinikiza Bwana Mtume, mara sisi madira hatuna, mara sisi hali yetu iko hivi, mara sisi na sie tulikuwa tunataka baibui minalali mathalan eh? Kwa hivyo Mtume akawa anazongwa. Ndipo ilipokuja khiarisho kutoka kwa Allah. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, ya ayuha nabiyu, ewe mtukufu wa darja, kul li azwajika, sema uambie wake zako, in kuntunna turidina alhayata dunya, ikiwa nyinyi mmeshaamua mnataka maisha bora ya kidunia, wazinataha, mupate mapambo ya dunia, fataalaina, njooni kwa ujumla wenu, umatiukunna, nikupeni kitoka nyumba, wa usarihukunna, na niwaache sarahan jamila, kuachana kwa amani. Sasa hawa wakeze Bwana Mtume tayari ameshakutana nao, lakini maelezo ya aya yanamtaka awashauri, wakikubali kuachwa awape kitoka nyumba. Sasa hapa pana ikhtilafu baina ya wanawazuoni. Wanawazuoni wengine wanasema amri hii ya kupewa kitoka nyumba mwanamke ambaye ameshakaa na mumewe, amri hii ilikuwa inamuhusu Bwana Mtume peke yake. Wanawazuoni wengine wanasema amri ikielekezwa kwa Bwana Mtume, amri hiyo inaelekezwa na kwa wafuasi wa Bwana Mtume, na kwa maana hiyo, ili amri imuhusu Bwana Mtume peke yake, mpaka zije dalili zinazoonyesha kwamba amri hii inamuhusu Bwana Mtume peke yake. Kwa hivyo kama tutakuja katika ile Mtume ni kigezo chetu kwamba anachofanya tufanye, maana yake na sisi tunaambiwa hata huyo mke uliomuoa ukaishi naye mkenda mjini, hata kama miaka 30, ikitokea dharura ya kutengana naye, na yeye umpe kitoka nyumba. Hii ni kauli moja katika kauli mbili za wanawazuoni. Kauli nyingine inasema hapana, anayepewa kitoka nyumba ni mwanamke tu aliyekuwa hajakutana na mumewe na wala hayakutajwa mahari. Huyu ikitoka talaka ndiyo anapewa kitoka nyumba. Nadhani mmenifahamu eh? Lakini si vibaya hata kama haikufaradhishwa kwetu Kwa mwanamke ambaye umeishi naye kwa muda mrefu, imetokea bahati mbaya au nzuri ya kubagukana naye, si vibaya ukampa kitoka nyumba, wala hupati dhambi, itakuwa kama sadaka na wewe umemtasadakia. Wakati mwingine alishazoea kuishi hapa mjini, na wewe una majumba matatu manne, eh? Kashahama Makunduchi huu mwaka wa 30, hajui tena mahala pa kwenda kuanzia Makunduchi. Si vibaya ukenda katika kauli hii ya aliyoambiwa Bwana Mtume kwamba waite wakezo na uwashauri kama wao dunia washaiona ndiyo yenye kipaumbele na wanataka mapambo ya dunia, basi njooni nikupeni kitoka nyumba, alafu wa usarihu kunna sarahan jam, mpe nyumba moja ile ya Mbweni. Umefahamu eh? Mpe nyumba ya Mbweni. Wakati mwingine wala hupotezi, kwa sababu huyu mama mwenyewe mmeshazaa watoto watano sita. Hiyo nyumba ukimpa huyo aliyekuwa mkeo, si ya watoto wako tu. Uislamu hautakiwi kumuona mwenzio anadhalilika. Huoni haya aliyokuwa mke wa Shahrani, mnamuona yule? Ndio yule siku hizi anauza madagaa. Hata wewe hadhi yako inaporomoka. Tunafahamiana jamani vizuri? Ehe, tufate sheria jamani. Katika hutuba ya ndoa kuna maneno huwa yanatangulia, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihun. Tumefahamiana eh? Au tasrihin biihsan, au mke ikifikia maisha yenu hayawezi kwenda pamoja, watu wasipigane mateke, watu wasiitane matusi wakatukanana, watengane tu. Yawezekana lile tatizo baada ya miaka miwili lililosababisha kuvunja ndoa likaja likaondoka, mkaoana tena na ukayaona mapenzi mapya kuliko vile ambavyo mwanzo ulikuwa unaishi naye mke huyo. Tumefahamiana? Hivi ndivyo tunavyoelekezwa na sharia ya dini yetu. Tayib, wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridha fanisfu ma faradtum, mtawaachia nusu ya mahari ambayo mulijifaradhishia. Illa, isipokuwa an yaafuna, watakaposamehe hao wake. Ushampa mahari yake au yashatajwa mahari yake, ukamwambia katika yale mahari milioni 2, chukua milioni 1, hii ndiyo haki ya dini yetu ilivyosema. Akasema mimi sina tatizo, nimekusamehe, chukua tu hayo mahari. Kuyapokea na kuchukua siyo dhambi, sawa eh? Illa an yaafuna, isipokuwa watakaposamehe wake, au yaafu alladhi biyadihi uqudatu nikahi, au kusamehe yule mtu ambaye katika mkono wake ndiyo kuna kifungo cha ndoa. Hapa wanawazuoni wamepita katika njia mbili. Mtu ambaye katika mkono wake kuna kifungo cha ndoa, baadhi ya wanawazuoni wanasema ni mawalii, ndio ambao Mtume anasema la taswihu nikahu illa biwaliyin. Sawa. Kwa hivyo huyu mwanamke mwanamume walii katika mkono wake ndiyo kuna nini? Uqudatu nikahi, haiswihi ndoa bila ya yeye. Kauli nyingine ya wanawazuoni wanasema yule ambaye katika mkono wake Ndiyo kuna uqdatun nikahi, ni yule mume mwenyewe ambaye yeye ndiyo kwa kupitia yeye ndoa iliswihi, kwa sababu lazima apatikane muoaji na muolewa, eh? Sawa, ipatikane kabul na ijab, sawa, eh? Kwa hivyo mume akasema, basi mimi mke wangu au uliokuwa mke wangu, mie mahari yote nimekusamehe wewe. Hizi ni kauli mbili katika au ya afua alladhi biyadihi uqdatun nikahi, ai illa idha asqatatil mutallaqatu haqqaha, atakapoangusha mwanamke aliyeachwa haki yake, au asqata waliyu amriha alhaqa, au akaangusha walii wa mambo yake yule mwanamke ile haki, idha kanat saghiratan, ikiwa nafasi hiyo ya kusamehe walii, ikiwa mwanamke aliyeolewa bado mtoto mdogo, mtoto mdogo bado hajaweza kuwa na muamala, eh? Sheria ya Uislamu haituzuii kumuozesha mtoto wa kike aliyezaliwa asubuhi ya leo. Hivi jioni inaweza ikafanyika harusi kubwa, ili mradi huyu mume awe mume kufui yake huyo mtoto wa kike. Tunaposema kuoa ni suala jengine na kwenda kwa mume ni suala jengine. Atakwenda kwa mume wakati atakapoweza kumhudumia mume. Mama Aisha aliolewa kabla ya uwezo wa kumhudumia mume, alibaki kwao, alipelekwa kwa mume alipokuwa na uwezo wa kumhudumia mume. Na hili ni sheria katika dini yetu, hakuna yoyote anayeweza kutuzuia kutengeneza au kufanya ndoa hizo. Labda pawe na kiziwizi, huyu mtoto mboni anasoma, sawa, eh? Lakini hakuna mwenye mamlaka ya kutuzuia eti aseme sheria za ndoa mtoto afike miaka 21, ana miaka 12 ana mtoto mwenziwe, we unamgoja afike 21, si atakuja na wajukuu ndo anakuja kuolewa? Umefahamu, eh? Zamani ilipokuwa Zanzibar mtoto anasoma skuli, lakini akitokea mume wa kumuoa anaozeshwa, zile mabalaa yalipungua, sio? Hata vibwengo maskuli walipungua, sio? Kwa sababu gani? Wakati mwingine wale watoto wa kike kuna zile nini zao zile mnazijua wao, zile zikipanda kichwani utadhani kaja kibwengo, utamaliza mashehe kusomea. Kumbe huyu alikuwa anataka apate mwalimu wa peke yake, si umeelewa, eh? Eh. Wala alikuwa hataki kwenda kusomewa katika kundi, huyu kenda kwampelekea vibwengo bure huko. Huyu ana kibwengo wa aina yake. Kwa hivyo katika suala sijui kungoja miaka 18, sijui kungoja miaka 21, hayo ni matakwa ya dunia. Na dunia bahati nzuri katika sehemu ya kwetu sisi imetamka kabisa Watanzania wanazo dini zao, na sisi kuozesha hivyo ni katika dini yetu, hawezi kutuingilia mtu katika hilo. Sijui unafahamu? Uelewe tu la msingi, uelewe. Hatusemi lazima umuwezeshe mtoto, tunazungumza sheria inaruhusu, hakuna wa kuzuia. Na tunaposema akiolewa mtu kabla ya wakati wa kwenda kwa mume, sio maana yake ndoa haikuswihi. Ndoa itaswihi, atalelewa mtoto, atasomeshwa mtoto, ikifika wakati wa kwenda kwa mume atakwenda kwa mume. Tumefahamiana vizuri, eh? Wallah, sisi ni Waislamu, tunaishi kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu, na katika upande wa dini yetu hakuna mtu atakayeleta sheria yake mbele ya sheria ya Uislamu, madam tumeambiwa tuko huru kufanya ibada, si ndio? Kuozesha sisi ni ibada, talaka sisi ni ibada, Kwenda chooni sisi ni ibada, kuingilia sisi ni ibada. Tatizo ni kwamba Uislamu wenyewe hatuujui au hatuutaki. Tunakwenda pamoja hivyo eh? Illa an yaafua, an yaafuna, isipokuwa watakaposamehe wale wake wenyewe, au yaafua alladhi biyadihi uqdatun nikahi, au akisamehe yule ambaye katika mkono wake kuna kifungo cha ndoa. Tumesema ni wali, na hasa itakapokuwa aliyeolewa bado ni mtoto mdogo, kwa sababu kama aliyeolewa si mtoto mdogo, katika mahari baba huna mamlaka, wewe ni kutoa ushauri tu, unataka mahari yako yawe nini? Sawa eh? Siku hizi ndio tunapunguza gharama kabisa, yani shughuli ya mwanao unahesabu kabisa kitanda, godoro, hatutapata tabu ya kununua tena eh? Kitanda na godoro au mahari sio yanayokuja kutengeneza shughuli ya kumpamba mwanao. Mahari ya mwanao inaweza ikawa 50,000 tu. Kama unataka kumpamba mwanao, kamtafutie vitu. Sawa? Tayib. Au an yaafua alladhi biyadihi uqdatun nikahi, kwa maana ya nani? Mume anayo haki ya kusamehe mahari aliyompa mkewe. Tunazungumza mwanamke ambaye ameolewa hajakutana na mumewe, lakini mahari yalitajwa, ndo huyo tunayemzungumza eh? Kupitia maneno haya, makutano ya mke na mume siyo sharti ya kuifanya ndoa kuwa ndio imeswihi. Watu wanaweza wakaambizana, bibi, nataka kukuoa, lakini mimi unavyoniona sina uwezo wa kuzungumza na wewe, lakini mimi nataka nipate stara ya kuwa na mke, unasemaje? Bibi akasema mie sina tatizo. Ikafungwa ndoa. Hata kama wasikutane miaka 100 hawa, ndoa yao ni mzima. Kuna maneno huwa yanasemwa na akina mama, mimi mume wangu mwezi wa 6 huu hajaenda shamba, hiyo ndoa ingalipo. Sasa mie huwauliza, umepewa talaka ngapi? Umefahamu eh? Kutokukutana mtu na mumewe, hiyo siyo talaka moja, wala siyo talaka mbili, wala siyo talaka tatu, wala siyo khulu. Tunafahamiana? Tayib, naomba tufahamiane sana, mi naenda polepole. Au taafu alladhi wa an, au taafu au yaafu alladhi biyadihi uqdatun nikahi eh? Allah anatuambia wa antaafu, na nyinyi waume kusamehe mahari ambayo mulitakiwa muchukue nusu, kusamehe aqrabu littaqwa, kufanya hivyo ndiko kunako wakaribisheni zaidi katika sifa ya kuwa waume nyinyi ni wacha Mungu. Sawa. Wa antaafu, na kusamehe, aqrabu, hilo linapelekea karibu zaidi litakuwa ya sifa ya ucha Mungu. Kwa hivyo mtu akisamehe anaingia katika sifa ya wacha Mungu, na bila shaka ndio sifa tunayoitaka eh? Tayib, anatuambia mfasir, alkhitabu amun lirrijali wannisai, wanaonenezwa hapa ni wanaume na wanawake. Qala Ibnu Abbasi, Ibnu Abbasi anasema aqrabuhuma littaqwa, atakayekuwa karibu zaidi na uchamungu kati ya bibi na bwana, alladhi yaafu, yule atakaye samehe. Sio kusamehe ni kwa wanaume tu, akisamehe mwanamke hiya akrabu litakwa, akisamehe mwanamume Huwa aqrabu littaqwa. Tunafahamiana? Tayib, aya zinaendelea. Wala tansaul fadila, huku kusamehe kutakuja kusameheana ikiwa watu mpaka wanapopeana talaka hawakuzisahau ihsani walizofanyiana. Sawa eh? Mungu anatuambia wala tansaul fadila, lan nahiya wanahyu yaktadhi taharima, ni haramu kusahau zile fadhila na ihsani mlizofanyiana. Shafahamu eh? Akinawisha anakunawisha hivyo wakati wa kula eh? Anakunawisha. Wengine wanasema anakubeba kukupeleka msalani eh? Anakusugua, kakutengenezea liwa. Haya yote ni mambo mazuri eh? Ukirudi kitanda kimetandikwa vizuri, basi haya mazuri haya yakufikishe kuwa na tabia ya kusamehe. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia wala tansaul fadhila, ili mufikie kusamehe musisahau ihsani, matendo mazuri muliofanyiana bainakum, kati yenu. Inna Allaha bima ta'maluna basira, Mwenyezi Mungu yote mnayoyafanya anayaona. Mwenyezi Mungu anayaona. Bima ta'maluna basira, ay la tansau ayuha almu'minun aljamila wal ihsan, yale mazuri mazuri na zile ihsan bainakum mlizofanyiana. Faqad khatama ta'ala alayati, amezimaliza Mwenyezi Mungu aya zilizozungumzia hukumu mbalimbali, bitadhkir, kwa kuwakumbusha wanadamu, biadami nisyani almawaddati, wasije wakasahau mapenzi eh? Kulikuwa na mapenzi bambam, ukirudi mke wangu ushakula, mimi wangu siwezi kula kabla hujarudi wewe eh? Mtoto wa watu kakauka midomo, anakusubiri aje kula na wewe. Basi msisahau mawadda yaliyokuwapo baina yenu, wal ihsan na ihsani, wal jamil na mambo mazuri, baina zaujaini, yaliyopita baina ya bibi na bwana. Fa idha kana talaqu, ikiwa talaka kad tamma al asbab, sababu zimekamilika, dharuria za dharura kahira, fala yambaghi, haitakikani basi an yakuna hadha, kuwa hii talaka qati'an lirawabiti almusaharati wa washaihi, haitakikani talaka kuja kubomoa na kukata vile viunganishi vya ukwe. Yule mkwe tena asije akawa adui yako. Pita ukawasalimu wakwezo, pita umsalimie ahali kama yuko kwao. Yule ni mwenzio, unamjua anakujua. Basi isiwe sababu ya kukata mawasiliano na mahusiano eh? Wa washaihi au washaihi alqurba, vile viunganishi vya ukaribu na udugu na upenzi. Mwenyezi Mungu anatuambia isije ikawa hivyo. Sawa. Kuna riwaya ya imepokelewa hapo mwisho katika namba 4, kwa wale walio na sherhe namba 4 katika jumla ya zile faida, anatuambia ruya anna al-Hasan ibn Ali, Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, Hasan bin Ali mjukuu wa Bwana Mtume, mtoto wa Fatima binti Rasulillah. Sawa. Hasan ibn Ali mataa zaujatahu, alimpa kitoka nyumba mkewe.
Mkewe huyu tayari walishaishi maisha ya mkewe, Alikwenda katika njia aliyopita babu yake Bwana Mtume, sawa. Mataa zaujatahu, alimpa kitoka nyumba mkewe, biasharati alafi, alimpa 10,000 dirham. Pesa nyingi hizo, eh? Wakati huo dirhamu 10,000 ndiyo kitoka nyumba anapewa mke wa aliyokuwa Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma. Faqalat almar'atu, yule mwanamke akasema, mataun qalilun, hichi kitoka nyumba ni kidogo. Sawa, mataun qalilun, acha usicheke, hujajua nakusudia nini. Mataun qalilun, kitoka nyumba ulichonipa ni kidogo. Min habibin mufarakin, kulinganisha na bwana ninayetengana naye. Mimi shida yangu ni bwana, kunipa hizi 10,000 si lolote, si chochote, mie bado nampenda mume wangu. Umefahamu eh? Sema mie 10,000 si kitu mbele ya habibi mufarakin. Wa sababu talaqihi, na sababu ya talaka ya Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma iyaha, kumwacha huyo mkewe, maruya, ni maelezo yaliyopokewa, annahu lamma usiba Aliyu karrama Allahu wajha, alipouliwa Sayyidina Ali katika makhalifa wa Bwana Mtume, Sayyidina Ali kauliwa. Katika makhalifa wa Bwana Mtume Sayyidina Uthmani kauliwa. Katika makhalifa wa Bwana Mtume Sayyidina Omar kauliwa. Namna watu walivyokuwa hawaitaki dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umefahamu eh? Alafu leo atokee kiongozi wa dini aseme yule hana ugomvi na viongozi wa dunia, hana matatizo nao kabisa, wanakwenda vizuri. Ujue huyo kiongozi wa dini hendi sawasawa na dini yake, ndio maana anaelewana na watu wa dunia. Ukienda sawasawa na dini yako huwezi kwenda sambamba na watu wa dunia, sikudanganye mtu. Umefahamu? Sijui sahibu, aturudie. Taib, alipouawa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, ukhalifa akapewa mtoto wake Hasan ibn Ali, akawa ndio khalifa watano kwa Waislamu. Lakini kwa kuwa hakukaa muda mrefu kwa sababu ya matatizo na Muawiya, yeye alijiuzulu. Alikuwa ni khalifa wa kwanza wa Kiislamu kujiuzulu, Hasan ibn Ali. Khalifa wa tano akaja kutokea katika Bani Umayya akiitwa Omar ibn Abdul Aziz. Huyu wanasema waandishi muujizatul Islam, ni muujiza uliotokea kuja kutokea khalifa aliyosimama katika mwenendo wa Mtume na maswahaba wake wanne katika zama ambazo zishapita siku nyingi. Unaitwa muujizatul Islam. Mungu anaweza akaleta muujiza, akatokea mwana wazuoni katika visiwa vyetu vya Zanzibar, akarejesha ilmu za zamani, watu wakashangaa, huyu mwana wazuoni katokea wapi? Sawa. Sasa alipokwisha kupewa ukhalifa na kubaiiwa Sayyidina Hasan, mke alimwambia mumewe, litahanika ya amira ya, litahanika alkhilafatu ya amira almu'minin, hongera hongera kwa kuupata ukhalifa ewe amiri almu'minina. Faqala, mume Hasan ibn Ali akasema akimwambia mkewe, yuktalu Aliyu, Anauliwa baba yangu Ali ibn Abi Talib, alafu watadhharina shamatata, wewe unadhihirisha furaha, unanipa hongera. Kwani hichi cheo kina maana gani wakati baba yangu ameshauawa? Umeiona hiyo kosa eh? Akamwambia, idhhabi, nenda zako bibi wewe, fa anta taliqun thalatha, nimeshakuacha talaka tatu. Sawa, nyie mnaosema wakati wa maswahaba hayakuwa hayo, hebu tumsikilize huyo. Idhhabi, nenda zako. Kwa nini? Fa anti, wewe, taliqun thalatha, umeshaachika talaka tatu. Ngapi? Tatu. Allahu akbar. Fatalafaati bijilbabiha, akajifunika guo lake. Wakaadati, akakaa nyumbani, hata nkadhati iddatuha, mpaka ikamaliza eda yake. Fabaatha ilaiha, mume akampelekea aliyekuwa mkewe, biasharati alafi mutaa, akampelekea 10,000 dirham, ikiwa ni nini? Mutaa yake kitoka nyumba, baada ya kumaliza eda kaanze maisha. Sawa eh? Wa bakiyata ma bakiya laha, na akamwachia vote alivyokuwa navyo bibi yule, min sadaqiha, katika mahari yake akamlipa yote. Faqalati, ndipo aliposema yule bibi baada ya kupelekewa mapesa hayo, dhalika, akasema maneno haya, mataun qalilun min habibin mufaraqin, kitoka nyumba kidogo sana kulinganisha na mpenzi ambaye mimi nimemkosa. Sawa jamani. Falamma akhbarahu rasulu, sasa mjumbe aliyopeleka zile pesa aliporudi akamwambia Hasan ibn Ali, mama huko kasema maneno haya. Baka Hasan ibn Ali alilia, wakala akasema, nataka hapo pazingatiwe, laula anni talaqtuha thalathan, lau mimi sikumuacha talaka tatu, la rajaatuha, ningelimrejea. Wakati huo Ibn Abbasi yupo, wakati huo Ibn Mas'udi yupo, wakati huo wako maswahaba tele, hakuna aliyosema ya khalifa almuuminina, talaka tatu za pamoja ni moja tu hiyo, karejee mkeo. Mume alilia kwa sababu bibi bado anampenda mume, lakini bwana kashatoa talaka ngapi? Tatu za pamoja. Anasema laula annani talaqtuha thalatha, kama sikumuacha talaka tatu, la rajaatuha. Huyu Hasan ibn Ali yumo katika salafu salehe au hayumo?
Yumo.
Eh? Yumo hayumo?
Yumo.
Basi kama sisi ni masalafi, talaka tatu ndiyo hizo za pamoja, ni talaka zimetuka. Omar ibn al-Khattabi ni katika masalafi au sio salafi?
Salafi saleh.
Yeye ndiyo aliyosema watu wanacheza na kitabu cha Allah, bado hukumu ya Mungu hawakuijua. Sasa hivi atakayezungumza talaka tatu za pamoja ziwe tatu. Na hii hukumu hakuianzisha Omari kwa sababu hana mamlaka hayo, bali watu wengi walikuwa hawajui. Ibn Abbas radhiyallahu anhu anajiliwa na mmoja, ima ni sahaba au tabi'i, anamwambia ya Ibn Abbasi, wewe hibrul umma, umeombewa dua na Mtume, umekusanya mafani ya ilmu, mimi nimemuacha mke wangu talaka 100, unasemaje? Anamwambia wewe talaka 100 ulizomuacha mkeo tatu Zimekwenda kwa huyo mke. Hizo 97 zako we mwenyewe utajua pa kuzipeleka. Sina njia ya kumpata mke wangu, anaambiwa huna njia. Mungu alitoa nafasi, at-talaku marratani, acha mara ya kwanza talaka moja, ikiwa hujiwezi utarudi. Ukiacha mara ya pili moja, ikiwa hujiwezi utarudi. Baada ya hapo, fa imsakum bima'rufin
Au tasrih
au tasrihun biihsan. Kwa hivyo Waislamu, haya leo ndiyo tutayomalizia, hatwendi hatua kubwa katika darsa letu, na muda wetu pia utakuwa umemaliza. Ningeliona pazuri tuje kuondokea hafidhu ala salawati wassalati lwusta wa qumu lillahi qanitin. Inshallah aya hii basi tuje wengi katika wiki ijayo, Mungu akitupa hatua na afya, ili tuje kumsikiliza Allah tabaraka wa taala anatuamrisha nini kupitia aya hii. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.